Tunasonga mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nilishuka Kitandani ili kumpisha mke wangu alale na mwanaume mwingine. Kitanda cha mke wangu. Katika sehemu ya 8 tulipoishia ni pale ambapo Frank aliingiza mkono mfukoni kutoa kisu na kumkwida Siwema kwa lengo la kumchinja jamani. Je, ni nini kiliendelea? Mimi na wewe bado hatujui, lakini sehemu hii ya 9 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Simulizi hii imeandaliwa na Crew TMC, mwandishi bora sana Tanzania, na imeletwa kwenu na Stori za Mambo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe kutoka hapa Stori za Mambo, ambayo unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Nikuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Karibu tusonge nayo. Mshenzi we, nitakuchinja kama kuku leo, nilimwambia. Tafadhali usinifanyie hivyo. Tafadhali. Kwani umeamua kuivuruga familia yangu? Nilimwambia huku nikiweka kisu changu vizuri. Lakini kabla sijafanya lolote kilisikika kishindo barazani. Jacqueline alikuwa ameanguka, niliwaza. Nilimwacha Siwema na kuwahi barazani. Ni kweli kama nilivyowaza vile, Jacqueline alikuwa kaanguka chini kweli. Alipapasa chini na kutaka msaada. Siwema alinipita na kwenda kumpa msaada. Siwezi kukaa mbali na wewe hata kwa dakika moja, aliongea Jacqueline. Alimwomba Siwema sio mbali naye, lakini maneno yake yalinimaliza nguvu kabisa jamani. Nilijiona hopeless na zwazwa nisiyofananishwa naye jamani. Mlango ulifunguliwa. Yaani muda wote huu mnafanya nini huko? Ina maana Frank hujamwambia mkeo kuwa baba yake kajiua? Aliongea Mama Dali, jirani wa wakwe zangu. Baba kafa? Aliuliza kwa mshangao mkubwa sana Jacqueline na kusimama pale alipokaa. Alipiga hatua kujongea kwenye sofa na kuanguka chini kama mzigo vile alitua chini. Vipi Jacqueline, mbona unatembea kama kipofu? Aliuliza Mama Dalia. Naoni kweli, alijibu Siwema. Alishtuka Mama Dalia. Kwa sekunde kadhaa ukimya ulitawala. Baadaye kwa msaada wa Siwema na Mama Dalia, Jacqueline alichukuliwa na kupelekwa kwenye msiba. Nilibaki nyumbani mpweke tu kupita maelezo. Nguvu za kwenda msibani sikuwa nazo kabisa jamani. Nilivurugwa akili mpaka moyo wangu ulivurugwa wote. Mbele yangu nilijaa giza tupu. Sikuona jinsi ya kupambana na Siwema. Niliuona mwisho wangu umefika jamani. Nafanya nini? Nilijiuliza. Lakini Ahmed alisema atanisaidia. Ngoja nimpigie, niliwaza. Nilichukua simu yangu na kumpigia Ahmed. Nilimweleza yote yaliyotokea, naye akanitaka nisiondoke nyumbani pale. Alitaka nimsubiri pale pale nyumbani, nami nilikaa kumsubiri. Lakini nusu saa mbele alifanikiwa kufika. Kwenye hili ungetulia kwanza, tusubiri mpaka msiba baba mkwe wako umalizike ndio tujue tunafanyaje. Kwa sasa tungeenda msibani tu kwanza, aliniambia. Nilikubali na moja kwa moja tuliongozana mpaka msibani. Watu walikuwa wengi sana pale msibani, kila mmoja aliongea lake. Swala la Jacqueline kuwa kipofu nalo lilikuwa mada kuu. Watu walinisengenya sana, sikuwa na la kufanya. Nilikuwa mpole tu nikisubiri baba mkwe azikwe. Siku ya pili yake baba mkwe alizikwa. Baada ya mazishi sikukaa sana msibani, nilirudi nyumbani. Sikuwa na hamu ya lolote lile, nilijifungia ndani tu. Nikiwa nimechoshwa na upweke, niliamua kuingia chumbani kwa Siwema. Nilitazama kitanda chake na kupata shauku la kulifunua godoro lake. Nililiinua na kutazama uvunguni, lakini hakukuwa na kitu chochote kile. Nilifuata begi lake na kulitoa vitu nje. Nilipekua kila kitu, lakini sikuona kitu cha msingi. Hivi natafuta nini? Nilijiuliza. Niliendelea kuvitawanya tu vitu bila kujua ninachokitafuta. Lakini nusu saa mbele, baada ya kuchoka, niliamua kukaa kitandani na kuitoa simu yangu mfukoni. Ujumbe uliingia. Haraka niliufungua na kuusoma. Yule mtu niliyekuambia kashaanza kazi. Justin akili yake imesharudi kawaida na mke wako bila shaka leo ataweza kuona. La msingi jitahidi tu tuonane baadaye. Ulisomeka ujumbe ule kutoka kwa Irene. Na ni ya kweli? Nilijiuliza. Nilisimama kitandani na kutoka nje. Nikiwa mlangoni, macho yangu yalikutana na macho ya Jacqueline. Alikuwa akikimbia kuja nilipo.
Frankie, Frankie, aliniita huku akikimbia. Niliduaa jamani. Hey. Alinikimbilia hadi nilipo na kunikumbatia kwa nguvu jamani. Nakupenda mume wangu, nakupenda, aliniambia. Unaona tena? Unajua ubaya si wema? Nilimuuliza kwa maswali mfululizo. Shh. Alinitaka ninyamaze. Alinikumbatia kwa dakika kadhaa bila kuongea lolote lile. Nami nilimkumbatia machozi yakinitoka. Nakupenda sana Jacqueline. Nakupenda pia, alinijibu Jacqueline. Baada ya kumbato la muda mrefu, alinishika mkono na kuniingiza ndani. Hivi ni nini kilichotokea? Aliniuliza. Hata sijui mke wangu. Ila niambie wewe, imekuwaje umeona tena? Ni kitu gani kimekutokea? Nimejikuta tu naona, hata sielewi mume wangu, aliniambia akiwa na furaha isiyo ya kifani jamani. Hey. Vipi Siwema yuko wapi? Hata sielewi, nadhani bado atakuwa kule, aliniambia. Akili yangu ilinifanya kazi haraka nikapata cha kufanya. Nilimsogelea na kumshika mkono. Sasa naomba unisikilize kwa makini, nilimwambia huku nikiwa namkazia macho. Kuna mengi mabaya yametokea kati yetu. Baba yako amekufa na wewe ulipata kipofu. Mambo mengi yasiyoelezeka yametokea hapa. Sitaki kutumia fursa hii kumlaumu mtu. Hapana. Japo sijapita siku nyingi tokea tupumzishe baba. Na hata sijui imekuwaje wewe umeona, lakini naomba tutumie fursa hii kuweka maisha yetu sawa. Naomba tuende mbali kwa muda, nilimwambia. Sawa mume wangu, nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako, alinijibu Jacqueline. Ongea Jacqueline ilinishangaza kidogo. Takuwa yule Jacqueline niliyomfahamu, huyu alikuwa ni mwenye furaha sana. Sura yake ilijaa tabasamu na aliongea kwa heshima mno. Nilijiona mume tena, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa akinijibu hovyo na kunifanya nijione takataka mbele yake. Haraka tulikusanya mabegi yetu na kuondoka bila kuaga. Tunaenda wapi sasa? Aliniuliza Jackie. Hata sielewi, ila twende mbali, kokote kule ambako tutapata amani ya ukweli, nilimwambia. Tulipanda pikipiki na kuelekea stendi. Njiani nilipata ujumbe mwingine kutoka kwa Irene wa kunitaka niende sehemu kukutana na mtu ambaye alitusaidia. Tutaonana siku nyingine Irene, kwa leo haiwezekani nasafiri, nilimjibu na kuizima simu yangu. Dakika 15 mbele nilifika stendi. Ile nashuka tu kwenye pikipiki nilikutana na Irene akiwa na Sele. Moyo wangu ulipiga baada ya kumwona Sele jamani. Nilikumbuka alichonifanyia hotelini, nikajikuta natetemeka. Nilitupa mabegi yangu chini na kumvamia. Ah, unafanya nini? Usifanye hivyo, huyu ndio aliyetusaidia, aliniambia Irene. Kwa kushirikiana na mke wangu waliniachanisha naye. Ubaya niliokufanyia nishaulipa kwa wema huu niliokufanyia. Bila mimi mkeo angekuwa kipofu milele na ndoa yako isingetulia kamwe, aliniambia. Bila kumjibu lolote lile, nilimshika mke wangu mkono na kuelekea kwenye ofisi za mabasi ya mikoani. Nikiwa naenda, Sele alituambia kwa sauti tuwe makini. Alitueleza Siwema bado yupo, lakini kwa kiasi kikubwa kashamdhibiti. Magari ya kwenda mikoa mbalimbali tulikosa, hivyo tuliamua kukata tiketi ya kwenda wilaya nyingine tofauti na ile tuliyokuwepo. Tulipanda gari na safari kaanza. Tofauti na safari zote nilizowahi kusafiri, lakini safari hii ilikuwa ni tofauti sana jamani. Ukimya ulitawala ndani ya basi na hakuna abiria yoyote aliyeongea lolote lile. Oh. Hivi ni kawaida? Mbona hao abiria ni kama sio watu wa kawaida? Nilimuuliza Jacqueline. Hata mimi naona hivyo. Watu gani hao waongei? Niliguna. Baada ya masaa kadhaa tulifika. Nilimshika mkono mke wangu na kuelekea mtaani kutafuta hoteli. Tuliipata. Baada ya kukabidhiwa ufunguo tuliingia ndani na kuyatupa mabegi yetu chini. Nilimshika mke wangu na kumlaza kitandani. Hapo sasa jamani. Hapo mama mama. Hey! Nikikuangalia ni kama mwaka mzima hatujaonana. Moyo wangu umekuwa na furaha sana, aliniambia. Unishinde mimi mke wangu. Mpaka sasa hata siamini kinachotokea hapa. Naomba leo tulale hapa na kesho tuondoke. Naomba tuende mbali kabisa tukatulize akili. Sawa love, usijali. Alafu nahitaji kujua kwa nini ubongo wako haukumbuki chochote kuhusiana na Siwema? Nilimuuliza. Siwema? Kwani kafanya nini? Hata sikumbuki, alinijibu. Kimuonekano alionekana kusahau kila kitu, nami sikutaka kuyafunua ya nyuma. Nilijikausha bila kumwambia lolote lile. Nilimshika vizuri na kumlaza kitandani. Nilianza kumbusu na taratibu nilimvua nguo zake. Hakika umeumbika sana mke wangu. Sikukosea kukuona, nilimwambia.
Aliguna Jacqueline. Tukiwa tunaendelea kubusiana na kugaragazana pale kitandani, simu yangu iliingia ujumbe. Ulitoka kwa Siwema. Msinilaumu, mmeyataka wenyewe. Wewe na Jacqueline haya yote mmeyataka wenyewe. Msinilaumu. Narudia tena, msinilaumu. Ujumbe ule ulisomeka vile kutoka kwa Siwema. Pumbavu huyo, niliwaza. Nilizima simu yangu na kuiweka kwenye sturi. Nilimsogelea Jacqueline na kumshika kiuno. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia mume wangu, alinijibu huku akinitoa mikono yangu. Vipi kwani? Subiri nakuja na zawadi yako, aliniambia. Alivaa nguo zake haraka haraka na kutoka nje. Dakika 15 zilipita bila ya Jacqueline kurudi. Niliamua kuvaa nguo zangu na kumfuata nje. Sikumuona. Nilirudi tena ndani na kuchukua simu yangu. Niliwasha ili kumpigia. Ili nimeiwasha tu, ujumbe mwingine uliingia kutoka kwa Siwema. Alinitumia ujumbe wa kicheko. Ana maana gani kutumia ujumbe wa kicheko? Nilijiuliza. Nilibonyeza simu yangu haraka na kumpigia Jacqueline. Samahani, namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Kwa nini kafunga simu? Nilijiuliza hilo. Nilikumbuka ujumbe wake wa mkwara wa kutuambia tumeyataka wenyewe. Taa nyekundu iliwaka kichwani mwangu jamani. Hapo sasa. Haraka sana nilichukua simu yangu na kumpigia Siwema tena. Tofauti na mwanzo, safari hii simu yake iliita. Pokea, pokea simu wewe. Pokea. Niliongea kimoyomoyo. Simu iliendelea kuita hadi ikakatika bila ya kupokelewa. Huyu binti ana nini huyo? Nilijiuliza huku nikipiga tena. Lakini kama mwanzo tu simu iliita hadi ikakatika bila hata kupokelewa. Nilihema. Dakika 7 mbele nikiwa nazunguka zunguka chumbani kwangu bila kuelewa nifanye nini. Mama mkwe alinipigia simu yangu. Sasa hizi nilimsalimia. Safi, wazima huko? Wazima kabisa, nilimjibu nikiwa natetemeka jamani. Mbona sauti yako iko hivyo? Mpo salama kweli? Tuko sawa. Okay, sawa. Nimempigia Jacqueline kwa muda mrefu sana lakini simu yake haipatikani. Kama uko nyumbani naomba niongee naye, aliniambia mama mkwe. Kwa sasa sipo nyumbani ila ngoja kwanza nitakupigia, nilimwambia. Nilikata simu haraka na kutoka nje. Ajabu, mazingira yalikuwa ni ya Lovers Hotel. Hayakuwa mazingira ya wilaya nyingine jamani. Oh, hey. Niki nini? Si tulisafiri sisi? Mbona tuko hapa tena? Nilijiuliza. Nilitazama ile motel ilikuwa Lovers Hotel. Mazingira yalikuwa ni yale yale mtaani kwetu. Nilichanganyikiwa jamani. Kama zuzu vile nilikimbia kuelekea nyumbani. Acha nione kama na nyumba yangu ipo, nilijiambia. Nilijiaminisha kwa mazingira yale ukuta, na hata Jacqueline aliamua kwenda nyumbani baada ya kuona tofauti na mawazo. Kwa haraka haraka niliamini Siwema ndiye aliyefanya vile. Hivyo kivyovyote vile ni lazima yeye atakuwepo nyumbani tu. Ewe, kabla Siwema hajamfanyia lolote baya Jacqueline, nilijiambia. Nilitembea kuelekea nyumbani haraka haraka jamani. Oh. Mwendo wa saa 1 mbele nilifika. Nilikuta nyumba yetu iko vile vile na pale pale. Nilistaajabu. Hali hii ilinifanya nikumbuke wakati wa safari. Oh. Ndio maana kwenye gari ilikuwa vile. Bila shaka hatukusafiri, tulifanyiwa mchezo hapa, nilijiambia. Kwa tahadhari nilisukuma mlango na kuingia ndani. Nilimuita Jacqueline wala hakuitika. Nilimuita Siwema pia hakuitika. Nilihaha nyumba nzima kuwatafuta bila mafanikio. Huyu mshenzi anataka nini kwangu? Nilijiuliza. Nilichukua simu yangu na kumpigia Siwema. Simu iliita hadi ilikatika bila kupokelewa jamani. No. Shit. Nilitamka. Nilichoka. Nilijikuta nimekaa chini bila hata kujielewa jamani. No. Siwema kamtaka Jacqueline au nini? Nilijiuliza. Lao hapa ni kuwahi polisi tu, nilijiambia. Haraka kama mwehu niliwahi kituo kidogo kilichokuwa karibu na nyumba yangu. Lakini nikiwa njiani simu yangu iliita. Nilitazama. Alikuwa Siwema. Bila kujiuliza nilipokea. Nimeona message hapo ulinitafuta, ulikuwa unasemaje? Aliniuliza. Acha ujinga Siwema. Mke wangu yuko wapi? Namtaka mke wangu. Yaani habari za mke unaniulizaje mimi tena? Acha kujifanya uelewi kitu. Najua wewe ndio uliyesababisha haya yote. Naomba nipe mke wangu.
Na ikiwa kuna baya lolote litampata tena sitakuacha salama. Naomba ujue hilo. Kama sitakuacha salama. Huwezi kumdhuru mke wangu alafu ukabaki salama. Hapana Frank, unanionea. Mke wako tokea macho yake yawe sawa, mimi sijakutana naye tena. Aliondoka msibani na kuniacha pale pale. Na jinsi alivyoondoka alinipa mashaka sana. Kwa hofu na mimi niliamua kurudi kijijini kwetu. Wewe jifanye mjanja tu. Nijifanye mjanja kivipi tena? Mimi sijui lolote kuhusiana na mkeo. Labda yuko kwa Justin, lakini mimi sijui lolote. Tafadhali sana. Tafadhali sana usinilaumu kwa kitu nisichokifanya. Aliniambia Siwema na kukata simu yake. Maelezo yake hakuniingia akilini hata kidogo. Moja kwa moja nilielekea kituoni. Nilitaka polisi wafungue kesi ya kutekwa kwa mke wangu, lakini polisi walikataa, wakaniambia nisubiri kwanza. Waliniambia nisubiri hadi asubuhi, kama hajapatikana ndipo niende kufungua kesi. Wala sikuwabishia. Niliondoka nikiwa na mawenge, sijui niende wapi. Hatua kadhaa kutoka kituoni nilikanyaga ganda la ndizi, nikateleza na kuanguka chini, nikateleza na kuanguka chini kama mzigo vile. Nilitoa chini. Ajabu, nikiwa chini pale pale nilipitiwa na usingizi. Nikiwa kwenye usingizi niliota ndoto. Niliota nipo na baba mkwe akilia na kunitaka nimlinde mtoto wake jamani. Mwanangu anaangamia. Mwanangu anaangamia. Jacqueline anaangamia. Aliniambia baba mkwe huku akilia. Alinishika shati na kunitikisa kwa nguvu vile. Tafadhali msaidie. Msaidie. Aliniambia huku akinitikisa kwa nguvu zote. Nilishtuka kwenye lindi la usingizi. Niliangaza kushoto na kulia, nikasimama haraka. Ile nimesimama tu simu yangu ilipigwa na namba ilikuwa ni ngeni. Hello? Unaongea na mhudumu hapa Lovers Hotel. Alijitambulisha yule mtu. Na kusikiliza. Mkeo Jacqueline amefanya nini? Unaniuliza amefanya nini tena? Wewe mbona una ajabu sana? Nilikuwa nakwambia lakini kabla sijakwambia ulinikatisha. Sasa hivi tena bila aibu unaniambia amefanya nini? Njoo mwenyewe hotelini uone. Aliniambia na kukata simu. Nilimpigia tena lakini akakataa kuniambia. Alishikilia msimamo wake wa niende hotelini. Nami nilienda. Ndani ya dakika kadhaa nilifika. Nilipita getini na kuingia ndani. Nikiwa mapokezini nilimkuta Jacqueline akiwa amelala chini. Mhudumu naye alikuwa ameshika kitambaa cheupe akimkanda maji kichwani. Kuna nini? Nilimuuliza kwa mshangao. Tukuulize wewe, yaani mfanya ujinga kisha ukakimbia? Nimefanya ujinga gani tena? Mimi nilitoka chumbani kumtafuta mke wangu maana aliondoka chumbani katika mazingira yasiyoeleweka. Na aliondoka kivipi wakati mtu tumemkuta chooni? Chooni? Ndio, tumekuta chooni akiwa amezimia, hajitambui. Niliguna. Nilinama chini na kumshika mkono Jacqueline. Nilimtikisa kwa sekunde kadhaa, hakuitika. Nilimkagua mwili mzima, hakuwa na jeraha wala dalili ya kushambuliwa. Hebu tumpeleke hospitali, nilimwambia. Subiri kwanza, alinijibu mhudumu. Tukiwa tunaulizana cha kufanya, mara Jacqueline alipiga chafya. Alisimama na kumtaja Siwema, wala sikujali. Nilimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu jamani. Pole sana, nilimwambia. Kuna nini? Aliniuliza. Ulizimia chooni, nilimweleza. Alistaajabu Jacqueline, maskini ya Mungu. Bila kuongea lolote, alinishika mkono na kuelekea chumbani. Tukiwa chumbani alinisukumia kitandani, kisha akanivamia kwa juu jamani. Hapo sasa alinishika shingoni na kunibusu kwenye paji la uso. Hapo mama. Taratibu kwanza. Kuna mambo mengi yametokea hapa, nahitaji ufafanuzi wako. Alafu haya unayofanya sio vizuri. Msiba baba, kumbuka bado hujaisha vizuri. Nakupenda sana Frank. Nakupenda pia mke wangu, nilimjibu huku nikimpapasa kifuani. Tukiwa katika mahaba mazito, simu yangu iliingia ujumbe. Nani tena huyu? Nilibwata. Nilishika simu na kutaka kuizima bila hata kuufungua ule ujumbe na kuusoma. Usifanye hivyo. Ungeusoma kwanza huo ujumbe, ukute kuna jambo kubwa anataka kuambia, alinishauri Jacqueline. Sawa, nilimjibu. Nilishika simu yangu vizuri na kuufungua. Ulikuwa na ujumbe kutoka kwa Siwema. Hivi una akili wewe? Ushangae yuko hapo baada ya kuwa kule ulipoenda. Si ulisafiri wewe? Hujui imekuwaje huko hapo? Acha utoto, utumie akili.
Na ikiwa unampenda mke wako usilale naye. Naomba hilo tu, usilale na mkeo. Ujumbe ule ulisomeka hivyo. Taa ya hatari ililia kichwani mwangu jamani. Nilijiuliza kwa sekunde kadhaa nini maana ya yale maneno, lakini wala sikuyapatia majibu. Sipasi kufanya jeuri katika hili. Naweza kulazimisha alafu yakatokea mabaya ya kutisha, nilijiambia. Akili yangu iliniambia niailishe lile swala. Nilimtazama wife na kumshika bega. Samahani mke wangu kipenzi, hali yangu iko vizuri kwa leo, nilimwambia. Na iko vizuri kivipi? Unamaanisha nini? Sitaweza kukutana na wewe. Akili yangu imevurugwa kabisa, na hili tendo linahitaji utulivu wa akili, na jinsi nilivyo kiukweli sitaweza kushiriki, nilimwambia. Nilikuwa najua uongo, kumbe ni kweli. Sasa nimethibitisha ni kweli. Ni kweli, aliongea Jacqueline huku akiangua kilio. Mbona unalia sasa? Nimekueleza tatizo langu, unasema ni kweli tu na unalia. Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Jacqueline alijifuta machozi kisha akakaa vizuri. Alinitazama kwa makini sana kisha akanishika mkono. Si wema, alitamka. Si wema? Kafanya nini tena? Nilimuuliza kwa mchecheto jamani. Je, ni nini kiliendelea? Basi ni kuombe tu ungane nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri itwayo Nilishuka Kitandani ili Kumpisha Mke Wangu Alale na Mwanaume Mwingine, katika sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Yeye pia unaweza kumpata Facebook, anatumia Kuruti MC, ukasoma simulizi zake kali sana kule Facebook. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutoka hapa Stori za Mambo. Mimi unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Nikuombe pia ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu tunazoziweka hapa. Nikwambie tu yajayo yanafurahisha. Lakini pia niambie kwenye comment section kama unaionaje simulizi hii. Ni kali kwa asilimia ngapi? Hebu niambie. Basi mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho. Ciao.